Guys, tuko hapa hivi Kibra, of course tuko hapa hivi line saba huko ndani eh? Na tuko na Alfayo mwenyewe.
Dimanga.
Mbalimbali atatuvunja baba sana.
Mbalimbali.
Eh.
Mbalimbali hivi.
So guys, tuko hapa na Alfayo mwenyewe, Big Boss mwenyewe. Tunataka tubonge naye kidogo tusikie kwa nini aliquit ile match yenye alikuwa na a fight na wakina the Clear the Air na Fiji Munasua, kwa nini alitoka? Sijui alikuwa na shida na Oga Obinna kwa nini. So Alfayo, vipi bro, uko fresh lakini?
Niko fresh master.
Kila kitu iko sawa?
Niko fresh.
Master mwenyewe.
Dimanga, Dimanga. Dimanga ni jambo. Tukiweka hivi.
No, basi so Alfo, tuko hapa leo kidogo, tunataka tubonge kidogo tu, sijui tuende hii side ama huku side. Director, tuko side gani?
Tuende chini.
Aha, so tukaenda chini, so wacha director rudi hii side. Director rudi hii side. Tubonge. So Alfo, kwa nini uliquit bro?
Game.
Ama before tuanze hapo, maybe jiintroduce kidogo tu.
I mean, yeah, dada safi.
Introduce kidogo tu.
Kobie.
Mambo vipi bro? Uko fresh?
Kobie.
Tuko na Alfo, tuko na Alfo.
Kawam, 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 niko interview. Lakini ina pressure.
So tuambie intro kidogo tu.
Intro.
Maeneo kidogo.
Kwa majina Alfayo Sio. Mimi ni boy wa ghetto. Namba 8. Nimelelewa hapo hivi. Nimestay here for the last 26 years. Nimekuwa nikistay ghetto. So mimi boy wa mtaa.
So umekuwa ukistay ghetto tu.
Nimelelewa ghetto man.
So Kibra ghetto ni wapi? Kibra na wapi?
Hii ndio mtaa wangu.
Ndio
Mashimoni.
Mashimoni.
Hii ni mashi. Mashi lakini mashi iko laini, sio kusema laini ama mashi. Sana sana wanatambuanga line 7.
Line saba. So Alfo, of course ni vizuri tumekujua kama ile time ya fight ile yenye Obiga aliorganize. Watu wamekuwa kuuliza kwa nini Alfo aliquit ile match. Tuambie kwa nini? Juu ulileta pale vurugu mbaya sana. Ile vurugu ilikuwa noma sana bro. Ilikuwa noma ile. Tuambie what happened bro?
Yani
What happened? Nini ilifanyika?
ilikuwa ni vizuri mingi.
Unaweza sema kidogo. Hiyo gari pita. Aha. Tupige tu.
Hata kitu labda upiti wazi wazi wazi
So Alfo, kwa nini uliquit ile match?
ile match manze, ile match nilifeel kuna vitu mingi sikuwa nimefanyiwa, sikuwa nimebrandiwa enough.
Aha.
Najua mimi ni brand, alafu mimi ni professional boxer, alafu ukiangalia ile match blueprint yenye ilitumika ni ile ya 1627.
Aha. 16.
Yeah. So ndio blueprint yenye ilitumika. Yeah. So ile blueprint ilitumika nimefeel yani kuna design, yani design yenye nilikuwa napitia haikuwa yani more enough, yani more enough than kenye tulifight for tukiintroduce hii challenge.
Haikuwa.
So ni feel like manze haikuwa inatosha manze, alafu pia mimi ni brand, unaona.
So
Alafu in terms of preparation, unajua ndio nilikuwa na kageto.
haukuwa umepiga.
So pia do manze, hakuna mwenye kwa amenipea support ya do ya support ya ile do labda kutrain preparation. Opponents wangu walikuwa na wasee wengi wenye waliingia hiyo time unashika.
Na maybe issue wewe na Oga Obinna, kwa nini Oga Obinna alisema ulimtusi ni nini? Kuna vile ulikuwa ulienda overboard.
Oga Obinna hajaisema nimemtusi.
Yeah, like alisema alikusamehe lakini kwa interview.
Yeye alisema yeah, kabisa kabisa.
Mambo vipi?
Sio mwenyewe.
Kila kitu kwa fresh eh? Tuko na Alfo bwana.
Niko na pesa ngapi?
Uko na pesa ngapi? Uko na pesa ngapi? Uko na pesa ngapi? Chukua. Na nilisema challenge natoka mtaa, dabi ya mtaani milioni 3.
Ngoja, ngoja bro, ngoja bro.
Tulisema dabi ya mtaani milioni 3, so kaona mita 3. Nilisikia mtu wa mtaa akisema nataka dabi. Watu wang'ang'ane pia wajisukume vile sisi tumejisukuma.
Ndio.
So ka ni wa Kibera, hiyo ndio nitarudia. Sasa wamenisumbua sana. So kama ni wa Kibera, kama una milioni 3, usinisumbue nataka challenge.
Kama
Wanajifanyanga matajiri sana. Si niliacha gari na ngiriso moja. Hiyo mita 3 ni yangu ukanyaga kwa ring. Sasa ni kuchezea. So kama ni wa Kibera, kama una mita 3, usiniambie nataka challenge.
So umesema kama Kama
Period.
Mita 3.
Hakuna challenge.
Ah, kuna naweza fanya kidogo huko nje. Huko nje naweza consider, lakini mtaa niseme hiyo.
Mtaani 7 3 million.
3M.
M.
Hiyo tuingie tu.
Tatu.
Mita 3.
Huko nje unaweza pigana ngapi?
Huko nje. Huko nje sasa tunaingia red card.
Red card.
Sio na discipline sasa vile tumeagree.
Na maybe ile nini Majembe win kushinda against Mbavu Destroyer. What is your take? Unasemaje kuhusu hiyo? Tayari pale hiyo.
Ah, ilikuwa game fiti, ilikuwa opportunity. Opportunity kwake. Unaona? Ni kitu yenye mara kwanza mimi nilifeel na deserve.
Majembe.
Nilifeel na deserve. Juu mara ya kwanza ile preparation yenye tulikuwa tumemake ndo ile game yetu ikiwa kwanza Majembe versus Alfayo. Tulitumia preparation mob sana. Tulitumia expense yetu mob sana, tulitumia resources yetu mob sana. Hadi tulilack, hadi ikatu affect kwa performance. So ni kama aliprove na Mbavu, then alikuwa na deserve. Alikuwa na deserve hiyo gari. Kwa hii time yenye alikuwa akiwa kwa boxing, kujitumia kwa amejituma.
Mimi nikuulize, ungeenda kwa hiyo match ama organize fight professional boxers, ungeshinda Majembe?
Alikuwa na deserve. Majembe wangenipea preparation na ni brand vile alikuwa amembrand na Mbavu, kabisa, wangekuwa wameni brand vizuri, na nipee zile accessibility vizuri tu yenye inafaa, mimi ningeperform Ningeperform hadi ningestua.
Vizuri kabisa. Ungeperform. So inamaanisha ungeshinda Majembe mbaya kabisa.
Ningemkanyaga hadi angestuka bana.
Ah, Majembe. Ule pia ule ni player.
Majembe namkanyaga, namkanyaga.
Unajua pia ule ni professional boxer.
Majembe labda sasa hivi ndio professional boxer. Labda sasa hivi ndio tanju yeye anacheza celebrity fights, labda na exhibition. Mimi mseme nacheza game ya record, naweza cheza celebrity na bado exhibition.
Aha.
Sasa una ni vitu tofauti. Kile part yake ni celebrity, labda akienda sana change acheze exhibition.
Aha.
Yeah.
So what can you tell Oga Obinna in regards ya analeta ananini vijana masportive kama hizo ma talents? Unaweza ambia nini Oga Obinna?
Fiti rada safi, nikwambia anafanya kazi fiti.
Obinna.
Hiyo mara kwanza issue yenye tulipitia ngumu sana na Majembe, ile game yangu na Majembe ilikuwa that tulikuwa tunataka msee mwenye angejitokeza kama yeye, na si hata yeye peke yake, wase wengine pia jitokeze wasupport game manze.
Game.
Wase jitokeze wengi. Fiti bro. Na Obinna amefanya kazi fiti.
Aha.
Kuna talent hivyo manze.
Kitu muhimu.
Iko fiti, si ndio mimi nakwambia kama team Dimanga, Dimanga ni zangu.
Team Dimanga.
Uko fresh? Kuna Alfayo mwenyewe hapa hivi. Tambua au sio?
Eh.
Fresh. Aha.
So labda ilikuwa ni alicheza fiti mara kwanza tulilack na sasa kama imetokea tena hata hivyo cancel match yangu bado ilifungulia wase njia, zilifungulia watu njia, kina Nasoro akakuja, Mr.
Tumeona pale Naswa, Fiji,
Kilia, Fiji, sinaona sasa pia tunasema tu ilifanyika kulingana na plan ya God.
Plan ya God by the way.
Eh,
Na would you
lakini Obinna anafanya kazi fiti, aendelee kufanya hivyo. Hiyo ligi yenye nakaa nayo hiyo vurugu vurugu ikam. Msee mwingine pia tukue creative, Msee mwingine pia kama
So sasa So sasa do you feel uko prepared enough yenye kama mechi unaweza perform?
I'm still going on with the preparation. I'm still going on with the preparation. Yeah. Lakini sasa kuna wale wasanii hata nikipewa hata kazi ya prepare. Naweza kanyaga sana.
Wakanyaga vizuri kabisa.
Naweza kanyaga vibaya sana.
Prepare enough.
Lakini mbalimbali tulimpea time. Ati unajua alikuwa amateur, so akija tu apige na mimi tu alafu mimi nivunje tu.
Mbili mbili.
Mbalimbali.
Mbali mbali mbali.
Eh.
So kuna match, kuna rematch ita take place kule coast. Kule coastal region. Unapanga kwenda ama do you think Oga Obinna atakuficha hili?
Coastal region.
Eh, ile rematch ina take place na
Oh, kabisa. So sijajua juu mimi ndio kwenye naongoja ni hiyo ya mbalimbali yenye ni 4th July na oza na uendapo kama kutakuwa na game nyingine inaweza toka kuni prepare kabla hiyo ya 4th July, nitacheza.
Cheza kabisa.
Kwanza kwa game fit nione kuna vile inani favor kabla hiyo ya 4th July hiyo. Kuni prepare kimachi hivi nitacheza.
Cheza kabisa vizuri.
Nitacheza vizuri. Ya preparation.
Ya preparation.
Preparation.
Wow. So Alfo, maybe pengine wewe unataka nani? Unaweza fight na yeye. Wale wenye wali win pale.
Wale wenye wali win.
Unataka fight na nani?
Wasee ni wengi, unashika. Wasee ni wengi, list ni mingi. Saadi kina Mandonga wanakuja, so watu wa kupigwa ni wengi, hizo meno. Watu wa kupigwa ni wengi.
Umesema watu wa kupigwa ni wengi.
So ni preparation, tukipata correct preparation, mameno za watu mingi zinaenda.
Ile utaweka mawe lazima.
Madimanga, mimi kwangu nakulaga madimanga.
Wewe ukiona mbavu, mbavu destroyer na majembe. Wanasema mbavu ni kama content creator anajua ku make biashara kama majembe. Unasemaje?
Mbavu ni content creator juu. Anajichochanga dimanga. Na alipata dimanga kama ndo dimanga. Mimi nimwambia kama tujue nani ndo dimanga. Yeye ni nimwambianga. Na kama tujue nani ndo dimanga.
So maybe before tumalize malizia, any word yani unaweza peana kwa wale maboxers pia wenye wanakuja? Young professional boxers.
Niambie wajitume. Alafu sasa hii tuko digital world. So kuna digital boxing pia. Sasa tukipiga zoezi huko hivyo popote paliko. Kumbuka pia kucommercialize art yako. Ujitume na
Hiyo ni huge man. So, hapa tunafika maeneo gani hapa?
Hapa wapi kule? Kuna hii hoteli yetu hapa juu tunaweza ingia. Hapa sio hapa, hapa tuko magorofani. Sio.
Bado still tuko na Alfayo mwenyewe.
Tuko kwa inajiita the affordable housing.
Tuko karibu kuna affordable housing hapa hivi. Shoot hapa hivi and of course tunaongea na Alfayo tujue kwa nini amequit na ako na plans kama gani yenye maybe ako nazo upcoming projects, match nini. So bado tunashoot hapa hivi Kibra hapa hivi, base mtaani.
Tunaingia magorofani, si ndio?
Eh, tuingie tukule, si ndio?
Tuingie magorofani hapa.
Tukule sasa. Tuingie na hapa.
Hapa hivi. Hapa ndio kwa si dish wewe.
Hapa ndo tusaidia.
Eh.
Wacha aingie ndani.
Yeah. Kuna watu wananitanga hadi majembe, sana shangaa.
Tunapita majengo.
Majembe sana shangaa. Sijui anataka nipige majembe mama majembe kule.
Hapa ni restaurant kabisa.
Hii ni restaurant yetu
Kabisa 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 kabisa.
ya Hood.
Ya Hood, eh?
Ya Hood.
Kabisa.
Woza.
So guys, tuko hapa kwa restaurant hapa yenyewe. Hii ndio hood ya restaurant.
Magorofani.
Pale mwenyewe nataka tukule lunch hapa kidogo, eh?
Eh.
Hapa iko sawa. Tunaweza tulia hapa.
Yeah, hapa iko fresh kabisa. Yep. So guys, kuja tu cameraman na director mwenyewe. Nataka tukule hapa kidogo. So tukule nini, Alfayo? Hapa wana
Hapa. Juu ni mchana. Tabidi nimekula tu kitu light tu.
Kitu light, sio? Kitu yenye si heavy heavy hivi.
Si hivyo.
Wow. So hii utakula nini? Utaoda nini?
Ukipata kitu kama pilau hivi.
Pilau. So guys, tunaoda chakula hapa hivi pilau. Ili tukule hapa hivi kwa hiyo restaurant yetu ya mtaani. Wacha pia director pia akule kidogo apate.
Uko na pilau?
Uko na pilau? Ah, tulete pilau basi. So guys, kuna saa hapa kidogo. Kati yote.